Mjinga. Kadiri yule mwizi wako anavyoiba, shetani atakuletea taarifa mpaka ujue kwamba mume wako sio mwaminifu. Utajua kwa njia ya message. Siku moja atasahau simu mezani, alafu shetani kwambia angalia macho, unaangalia ndio message inaingia chuchu, alafu ndio unaiona pale juu. Kuna misimu mingine ya hovyo inaleta message kwanza, alafu inazama. Sasa ikiingia chuchu, ndio shetani anakuambia angalia hapo, dia ulifika salama jana. Kwa kweli ilikuwa mechi fire fire. Wakati sisi tunaimba kanisani fire, kuna mwingine jana alikuwa na fire. Alafu hiyo message inazama. Mama nasema, eh? Eh? Baba natoka huko. Fungua hiyo simu. Imefanya nini? Fungua. Ah, mimi nishakwambia achana na simu yangu. Hapana, kwa leo tu. Fungua, kuna message nimeiona. Shetani amefanya chini mpaka ujue. Kwa sababu kazi ya shetani ni kukuumiza moyo wako. Ndio maana utafanya umara ya kisiri, utafanya sijui vitu kisiri, ipo siku hiyo siri shetani ataileta wazi. Mahali ambapo hutaikataa, ameweka na evidence zote. Shetani hajawahi kuwa rafiki wa mtu. Hana rafiki duniani. Yaani anapokutendesha dhambi, lengo lake ni kukuaibisha mbele. Ndio target yake. Amen. Unanisikia? Kwa hiyo kama Mungu anatafuta waabuduo halisi, hata sisi tunatamani tuishi na waabuduo halisi. Kwa sababu hao ndio hawatatusumbua. We, kuna mchungaji gani ambaye hapendi waumini wanaoabudu katika roho na kweli? Mchungaji gani? Mchungaji yote anataka waumini safi, walio serious na ibada. Hawezi kutumia nguvu kubwa. Hana muda wa kufundisha tithe kwa nguvu mpaka watishie. Usipotoa utagongwa na gari, usipotoa utapata corona.